Ewe Mola, ondoka na kitumbua kinesha Diana. Diana, kuma la mamako linapumua kaburini. Diana, kila ukinitazama mkundu wa shangazi yako unapanuka, unapiga mayowe. Hurrrr. Diana, nataka kuondoa kondomu ambayo imekuvamia ndani ya tumbo lako, niweze kuitoa, niipeperushwe, niingize ndani ya mkundu wa mtoto wako Ray. Rest in peace Ray. Rest in peace Ray, Ray, Ray. Ray, pole sana kwa kubakwa na baba yako. Alikuingiza misumari kwa mkundu, mkundu ukakutanuka, na baada ya hapo ukaendeleza tabia mbaya, ukaendeleza tabia mbaya. Ray, ukaingiza vidole kwa mkundu wa mamako kila kuingia na kuambia Ray, stop it. Ray, stop it. Ray, stop it. Kumanyoko hii. Hauna taasira. Jiangalie vizuri. Sura inavipwisa kama Mayweather na maziwa makubwa kama matikiti maji, hauna mbele wala nyuma. Kisigino mkamba wewe, kama kawa kama boflo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
DJ Otooto, tuingize kwenye mood. Nivue saa, vaa earphone. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu. Majirani popote mlipo, mambo ni mengi, masando machache. Habari za kushinda, habari za siku, mambo yanasemaje huko? Chupi Kitenge yuko hayuko? Huyu anayezungumza ni baba lao Jenerali Otisi, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui. Bosskhan ameondoka kwa sababu huo sio muda wake. Kamera ikizimwa, huyo ni baba lao la Jenerali. Bosskhan ameenda kufanya mazoezi. Karibuni sana majirani popote mlipo, mjisikie mko huru. Maji, biskuti, karanga, chapati, kila kitu kinauzwa kwa bei nafuu. Hakikisha wanaouza vitumbua comment section, msiibie majirani mkawaingiza kwenye mambo mengi. Na kabla sijaingilia haya mambo zaidi, niwakumbushe majirani kwamba hii vita haina ukabila. Hii vita ni baina ya watu wawili. So isingizwe so wa Kenya wa Tanzania, hapana. Hiyo kitu haitofanya kazi hapa, kwa sababu I've been here like 5 years now. So hayo mambo ambayo mnaleta, ambao niliwaambia mnanikanyaga, then nikirespond mtapigana, mtaungana hata mkiwa 200, mkiitisha mambo ya nchi na nchi. Wachaneni kuingilia vita ambazo si za kwenu, haswa wewe ambao unaitwa Gorilla. Gorilla umeingia na siwezi kukuaddress kwa sababu unatafuta relevant na jina yangu. Kwa hiyo sasa basi, wewe kwangu ni sawa sana kiroboto, endelea kupanguza mavi huko uliko, au kikubidi upande ndege urudi ukaoshe choo. Thank you, thank you, thank you. Diana, Chupi Kitenge. Chupi Kitenge. Ona ulivovimba utafikiri ni nguruwe ambao haina mafuta. Umenifanania Zaiko Langa Langa. Zile nywele za marehemu mke wangu ambazo uliiba kaburini ukaenda ukazitengeneza kama dread. Naomba uvue hiyo wigi haraka sana, na uhakikishe umeenda kwa kaburi ya mama yako umng'oe meno, ujue kutengeneza meno ya mbele, kwa sababu umekaa kama ngiri. Meno yako ya mbele yamenikalia kama ngiri mtafuna wafu. Una forehead ambayo inatishia watoto wa duniani na akhera. Duniani unatafutwa, akhera haupo. Matiti makubwa utafikiri ni lombo tovu. Utafikiri unanyonyesha watoto mayatima ambao hawana baba wala mama, ambao waliachwa kwenye matanga ya marehemu mama yako kwa kiuza vitumbua. Umevaa nguo nyeupe, unajua thamani ya nguo nyeupe wewe takataka. Nilishakwambia katika kupunguza unene, tulikuambia uende gym, usiende kukata nyama. Ulienda kukata nyama, mwisho wa siku umepea mtoto wako amenywea supu, ana kazi ya kuvimbiana vimbiana vimbiana. Haswa nataka uondoe kondomu ambayo ilivamia ndani ya tumbo lako, kwa sababu unakuja kudanganya walimwengu eti una mimba, una mimba, unashindwa kuambia kwamba ni kondomu ambayo ilibaniwa ndani ya tumbo lako. Hili limeniuma sana, hili limeniuma sana.
Awamu hii imeniuma sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili limeniumiza sana.
Hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana?
Mbona umeniacha?
Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Nashangaa. Ewe Mola, ewe Mola, ondoka na kitumbua kineshi ya Diana.
Mungu
Diana, kuma la mamako linapumua kaburini. Diana, kila ukinitazama mkundu wa shangazi yako unapanuka, unapiga mayowe. Hurrrr. Diana, nataka kuondoa kondomu ambayo imekuvamia ndani ya tumbo lako, niweze kuitoa, niipeperushwe, niingize ndani ya mkundu wa mtoto wako Ray. Rest in peace Ray. Rest in peace Ray, Ray, Ray. Ray, pole sana kwa kubakwa na baba yako. Alikuingiza misumari kwa mkundu, mkundu ukakutanuka, na baada ya hapo ukaendeleza tabia mbaya. Ukaendeleza tabia mbaya. Ray, ukaingiza vidole kwa mkundu wa mamako kila kuingia na kuambia Ray, stop it. Ray, stop it. Ray, stop it. Kumanyoko hii. Hauna taasira. Jiangalie vizuri. Sura inavipwisa kama Mayweather na maziwa makubwa kama matikiti maji, hauna mbele wala nyuma. Kisigino mkamba wewe, kama kawa kama boflo, pua pana kama tanuri za jehanamu. Unaongea nini na mimi wewe? Angalia pua yako hiyo. Pua imekutanuka utakini tanuri za jehanamu. Unakuja kuongea na watu hapa. Mkundu wa mama yako unapita pita huko uliko. Nimekuja hapa na vyeti vya mume wako. Mume wako bwanako alikufa na syphilis ya mkundu. Mkundu wake unapiga mayowe kaburini. Na huku ana ukimwi. No wonder siku zote kwenye matanga ya marehemu Otuoma ulikuwa unatikisa kichwa tafikiri marehemu ambao unataka kumtafuna nyama. Nikajiuliza ni nini? Kwa nini unatikisa kichwa kama unakata roho? Nikajiuliza, nikagundua kwamba dawa za bipolar ulizidisha dose na za ukimwi ulivyozidisha dose, mwisho wa siku sasa ukawa unataka kuchanganyikiwa. Tukijiuliza jamani, mbona tikisa kichwa hivi? Kuma la mkundu, kuma la mamako kila ukiniangalia Diana. Umeniona? Naomba hayo meno yako ya mbele yanapotoa meno, yanapochichomoza tafini kinembe ambacho hakina bismillah. Naomba uende ukatafune kuma mamako kaburini huko. Umenielewa vizuri? Katafune kuma mamako kaburini, uipigishe sama soti huko. Kichogo kama umeanguka na mwali chooni. Hauna hata heshima. Angalia kichogo chako, utafikiri umeanguka na mwali chooni. Utaniambia kitu gani hapa? Unyayo mpana utafikiri babako mzazi ambaye amepoteza firigisi chooni. Wewe meno yametanuka utafikiri kama matanga ya wezi na wajane ambao hawaeleweki. Ulimi mpana kama kuma ya farasi. Shingo mpapaso wewe. Shingo imekuparama kwa kumeza spamu za nguruwe. Utaongea nini na mimi takataka wewe? Uso umekushuka kama Yohana Mbatizaji. Angalia uso wako, umekosa nuru, umekosa heshima. Umekosa nuru, umekosa heshima. Uso wako umekushuka kama Yohana Mbatizaji ambayo hana maji ya kubatizia walimwengu. Umenielewa vizuri? Kabla kuja kuzungumzia watu hapa, jitazame. Kuja kuzungumzia fashion show za watu na vitu vingine, jitazame mara mbili mbili. Mkundu wa mama yako, mkundu wa mama yako unapita pita kaburini. Bila kusahau mama yako aliondoka, ni mwizi, aliondoka na simu. Alituibia simu kabla hajafa. Tukampeleka Koinange kuuliza simu yetu ilienda wapi. Baada ya kufuatilia vizuri, nikagundua kwamba simu aliingiza kwa mkundu wake na akaondoka nayo. Popote ulipo Joyce, naomba uamke, rejesha simu ya watu. Mwizi wa simu, takataka. Umezaa mtoto wa laana hapa ambayo hana mbele wala nyuma. Angalia unavyofanana. DJ Wotowoto, naomba uniletee, niingize kwenye mudi ya watu wezi wa simu, kwa sababu hatuwezi tukakaa hapa watu wanatuibia simu, wameondoka na madeni, watoto wao wanajipiga vifua hapa kwa internet eti ni matajiri. Wotowoto, twende nalo. Mwizi wa simu, mwizi wa simu.
Nani?
Mama yako mwizi wa simu aliondoka na simu akaingiza kwenye kisimi chake, ndio maana aliondoka na mkundu mpana, utafikiri ni pano ya kupikia chapati za walimwengu. Mama yako huko aliko kisimi kinapiga somersault, kwa sababu haiwezekani akaiba simu ya malaya mwenzake Koinange. Haiwezekani huko hapo unapiga makelele, hauna mbele wala nyuma, hata hujui namna mikanyago inavyoenda. Hii vita haihitaji mambo mengi. Nakwambia Diana, popote unaponisikiliza, najua uko hapa na Suda unanisikiliza, nakwambia chomoa, nenda kachomoe mfupa mmoja wa mguu wa kushoto wa marehemu mume wako, ingizia mtoto wako Rikwa mkundu hapo ili afe taratibu, kwa sababu hapo alipo ana mimba ambayo hawezi kuzaa leo wala jana. We mwenyewe unateseka hapo. Wewe mwenyewe unateseka hapo na kondomu ambayo ilipotea ndani ya mkundu wako. Kila kukicha unajizungumzia mboro na nyege, kwa sababu light isingelikuwa ni nyege ambazo zinakusumbua. Trust me, usingeagiza dawa kutoka Uganda za kwenda kumaliza nyege na kuja kuroga watu kwa TikTok hapa. Na kuambia hivi, kila unaponitazama naomba kinembe yako ipige somersault kama filimbi za wachawi. Dudu mtofu mtoto wa chawa, kafiri mtomba kuku mtoto wa chawa, dudu espèce de kalesoko shodende mara jioni wewe. Najisi mara wahid, mwizi wa simu DJ Oto Oto, nipe ngoma.
Najaribu
Unakaa hapa mbele unakuja kuzungumzia, unafikiri nitakujibu na mambo ya dini? Siwezi kuingilia mambo ya dini kwa sababu wewe ndio unajua unachopigana nacho. Ulifikiri utaniwakisha moto? Utapigana watu wengine, sio mimi. Mimi napigana wewe ambao una mkundu mpana, utafikiri mkundu wa mamako ambao una bismillah. Mkundu wa mamako unatoka jasho, mkundu wa mamako unapiga mayowe huko, mkundu wa mtoto wako hauna faraga, mkundu wa mtoto wako unanuka, unanuka, unanuka tena. Ndio maana kila unapoenda haukai mara nyingi unaacha mavi yananuka. Kila platform ambao unaenda unaacha mavi yananuka. Haujawahi kuishi na binadamu yote kwa hii TikTok ukaishi nao kwa amani. Kila unapoenda unakaa mwezi mmoja, miezi miwili mmekosana, kwa sababu umekosa nuru, umekosa heshima, hauna mbele wala nyuma. Nimekuambia hivi, kabla ya kuzungumzia watu, kabla hujazungumzia watu, jitazame kwanza. Hipopotamo mkubwa wewe, hipopotamo ambao umekosa ladha. Umekosa ladha. Jana ulipigwa kaputi, majirani walikukanyaga kuambia familia it's beautiful. Mkundu siafu ukaanza kufunga comment, unaanza kublock watu kwa sababu hauna afya, haujielewi, haujitambue. Nguruwe pita sina mkuki mie. DJ Oto Oto, nguruwe pita leta hapa. Umenikalia hata ujitambui kwa mamako kila nikikutazama. Uni mweusi utafikiri ni pilau ya Mbagala. Uso wako mpana kama kibao cha kupigia lamri. Unakuja kuzungumza mbele za watu hapa. Mtu mzima hovyo uliokosa nuru, mtoka pabaya wewe. Hauna hata bahati ya nuri au ya sanuri. Hauna hata bahati hata ya huyo Samiri mkosa makende. Nimekuambia kila unaponitazama, jiangalie kama hauna haya. Mchambia pabaya kumakapatari wewe. Msondongoma usiyekosa mbele wala nyuma.
Mwizi wa simu,
Nikimtazama mtoto wako hapa, naona kama ananyonyesha watoto mayatima ambao hawana vitamini D. Mtoto wako kila nikimtazama nikana kwamba amenyonya mboro za kila aina, mboro za taifa zima, amenenepeana mashavu, hana shingo, hajitambui mbele wala nyuma. Angalia na tumbo lake linapiga kinyoro, tafikini ambulance ambayo haina mafuta. Ananguruma kama hamna mbele wala nyuma. Mafuta ya Sanpakwise yanamtafuta. Mnapigania simu na mabwana kwa sababu kama uliagiza bwana kutoka Uganda ikashindikana, leo unapigania bwana na mtoto wako ambaye ana mimba ya miezi 7. Hebu muangalie vizuri, mwizi wa simu takataka wewe.
mwizi wa simu, mwizi wa simu.
Ndio maana siku zote nakuambia wewe ni msakatonge uliobeba laana ya familia yako. Uso mpana kama beseni la kichanga la kuogeshea mtoto, hauna mbele wala nyuma. Ulikuwa wapi siku zote? Mbulukata mbulukute uselekete wewe. Ulikuwa wapi? Kinembe chako kinatoa moshi Busia huko katika mpaka wa Uganda. Ndio maana kila ukihisi unahisi kwamba dawa za kukutibu ni za kutoka Uganda huko. Wewe utaniambia kitu gani wewe msungo wewe? Msungo ambao hujajua kuchezwa unyago, msungo ambao unanuka kuma la mama yako na mtoto wako ambao ni mfiruaji ambaye Firwa mpaka mkundu unapiga mayowe hapa. Chupi Kitenge, kuma la shangazi yako. Naomba mama yako pote alipo aamke kutokana na haya yote ambayo yanamkuta. Mizimu ya kwenu yote iamke, ikunyonge, badala ikimaliza kukunyonga iende moja kwa moja imwingilie mtoto wako, kimwingiza mifupa ya mkundu mpaka siku hiyo kondo ambayo imezama iweze kumtoka mkundu barafu. Wewe nguruwe pita, sina mkuki mie. DJ Wotowoto nilete kwenye mudi kidogo tukienda. Yes, thank you. Wotowoto niingize kwenye mudi tukienda. Nguruwe pita, sina mkuki mie. Harakisha sana, masani ya mbele, masani ya jioni, nguruwe pita. Kama ulivyokuwa umemnyanyua, ulienda ukasema utuoma, ukamtoa kaburini ukamleta hapa hai. Nimekuambia ni karma itakurudia. Umevaa nguo ya mtoto wako, hiyo si suruali ya mtoto wako umevaa wewe. Unatuvaliaje nguo za namna hii hapa? Ukiona watu wamependeza hapa ni wezi, ukiona watu wamejitambua ni matapeli kama we, mkundu wa mama yako, mganga ambaye umekosa ramli wewe. Hebu jitazame vizuri kwanza, ulikuwa unamuonyesha nani mkundu ambao hauna afya? Zamunda alishindwa kukutomba, ndio maana unapigana watoto wadogo kwa internet hapa. Majirani, mnafikiri kwa nini siku zote Chupi Kitenge akikutana na nani? Akikutana na Titoke huwa anatoroka? Kwa sababu block confirm. Yes. Kwa sababu anahisi Titoke alimchukulia mtu. Titoke anapendwa, Titoke ni mtoto mdogo, Titoke anajitambua. Sawa? Ulivyokuwa unajipeleka kwake, kumbe unavizia bwanake. Zamunda akakuacha kwenye mataa. Nayo ndio machungu ambayo ulikuwa nayo. Kuma la mama yako, kila ukipanua huo mguu wako, kila ukiangalia hiyo miti, hakikisha umeona nyani zimtombe mama yako aliye kaburini. Kila ukiangalia hiyo miti, hakikisha hiyo miti inaleta fyokolo fyokolo, makende ya mtoto wako yamwingie kwa mkundu, mkundu upasuke mpaka ujikute Geoffrey amemwingilia, kwa sababu ndo saizi yake. Nguruwe pita, sina mkuki mimi. Woto woto twende nalo. Mtu mwenyewe ukijitazama, msungo uletoliwa unyago, hauna mbele wala nyuma, makalio kama vigoma vya daku wewe, hauna hata heshima wewe. Makalio yako yamekaa kama vigoma vya daku, na bado unakuja kuongea mbele mbele. Mungu amekunyima nuru, amekunyima shepu, amekunyima meno, amekunyima urefu, amekunyima kila kitu. Wewe ni binadamu umeokotwa. Hata Geoffrey amekushinda shepu. Geoffrey Emeka kutoka Germany amekushinda shepu. Wewe una akili timamu? Hata mtoto wako Choko Msenge amekunyima shepu, ameondoka nayo. Wewe una akili timamu? Nguruwe pita, sina mkuki mimi. Woto woto twende nalo huku nikiwashaudi. Hata nikikutazama vizuri hapo, kisigino chako ni kama cha mkaa wa boflo, hakieleweki. Pua pana kama santuri habari, haueleweki na kichogo chako hicho. Ulimi umekuchongoka utafikiri unaramba vinembe kumanyoko hii. We TikTok drama pia ngoja nikujumlishe humu. We mlamba vinembe kuma la mamako, unakaa hapo na kuja kunizungumzia. We kama nani? Mlamba vinembe TikTok drama. Hii vita ilikuwa inakuhusu na kuja kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. We kuma la mamako, we si ndio umeingilia, unajifanya unamtetea Diana na hujui tunapigania vitu gani wewe. Na ipo siku utakaa chini ugundue kwamba Diana nakutumia, atakuacha kwa hiyo platform ukiendaga. Ni wangapi ambao amewatumia amewaacha hapa? Wewe ni nani? Wewe sio Nelly, wewe sio Roy, Na kama wewe ni ndugu yako, ni ndugu yao aliwacha, hata wewe pia utaachwa kwenye mataa. Ni platform ngapi ambazo Chupi Kitenge ameenda akiruka hapa kwa TikTok? Unakuja kuzungumzia, unaleta huruma hapa. Nasema narudia tena, unasagana na hiki kisichana hiki. Kisichana ambacho nywele zake hakina vitamini D. Unazungumzia mikorogo wakati umejikoroga mpaka mkundu unapiga filimbi. Mkundu wako unapiga kinyoro, utafikiri ni ambulance ambayo imepoteza mafuta. Msagaji mkubwa. Hauna hata heshima, unakuja kuzungumza mbele za watu hapa. Eti nitakuonyesha, utakuonyesha, utamuonyesha nani wewe? Ulishindwa kuonyesha babako na mamako walokuzaa mtoto wa kike, unajibadilisha kuwa mwanaume. Hauna mbele wala nyuma, shepo kitunguu wewe. Unakuja kumtishia nani wewe? Na hapa bado sijakukujia vizuri, bado nakupa, nakupepeta nakupa vina nani? Msagaji mkubwa, msagaji ambaye umekosa nuru, umekosa bahati. Taka taka mburukenge. Wewe una akili timamu? Eti unakuja badao nitakuonyesha, umuonyeshe nani wewe? Ona kalivyo. Ona kalivyo. Majirani kangali. Hauna hata heshima. Watu wanaika TV za ukutani ambazo zinaeleweka. Kobe mla kobe wewe, kirobezo wahe wewe. Kamepauka. Na hapa nimekuwekea filter kidogo labda. Kamejikoroga mpaka vidole utafikiri unachoma mahindi kwa inange hapo. Shapeless wewe. Ala, umechukua TV nchi mbili umeweka ukuta. Wewe ulikuwa guest house, ulikuwa lodge wewe. Mkundu wa mama yako, mkundu wa baba yako, msagaji mkubwa, malaya, mtoka pabaya wewe. Kinembe ya mama yako inapiga mayowe huku aliko. Kuma nina wewe, godoro mkalia ini wewe. Kinembe chako kimepigwa tablet hapa. Unakuja kudanganya watu eti mwana mazoezi. Mazoezi gani? Eti basketball. Ingiza basketi kwa mkundu wako wewe, mlamba vinembe wewe. Taka taka, shapeless. Ala, eti mimi na mazoezi, mazoezi maro kombe. Wenye mazoezi watasema, angalia shape yako. No wonder mnalingana na huyu ambaye unamtetea. Unaingia kwenye vita si za kwako, mkuma mama yako. Wewe na Chupi Kitenge shepu zenu zilienda wapi? Mlipigia watoto wenu wakanywa supu. Mgongo umepigwa pasi, hauna mbele wala nyuma. Kinembe ndio inapigwa firimbi tu. Msagaji msenge, msagaji ambao uliozaa, hauna mbele wala nyuma. Kuma la mama yako, takataka gasia. Unatuwekea nchi moja, hata mali safi, mali mbuzi amekuzidi kuwa na TV kubwa itumeka kwa ukuta na unatupigia picha. Malaya wewe. Sio wewe. Uliwahi hata kunikosea before? Uliwahi kunikosea? Uliwahi kunikosea ukaja ukaniomba mpaka samahani, kwa sababu we huwa una kiherehere sana. Huwa una kiherehere sana. Uliwahi kunikosea ukaniomba samahani. Hawa sio wewe. Nikakuangalia nikasema aya, huu ni kaveve kazoze, nitakufanya nini sasa? Ala. Haya, unakuja kuniambia huyu ndo nani huyu? Huyu ndo nani huyu? Huyu ambaye alikuwa na kunya kinembe mwisho wako akakuacha njia panda huyu. Mnasagana, unamuingiza madildo na kuingiza vidole. Sago wewe, sago mkosa nakalakata. Nakalakata ambao haina mbele wala nyuma. Unakuja kuzungumza mbele za watu. Uliona wapi mabloga wanaingilia vita za watu? Kazi ya mabloga ni kubloga. Wanaandika ambavyo wanaviandika, maisha yanaenda. Sio kuingilia vita ambazo hazikuhusu. Meno yamekuchongoka utafikiri unataka kumramba Diana kinembe. Kuma la mama yako, kuma la mtoto wako ambao umemzaa na kondomu ambayo kondomu ilipotea kwenye swimming pool ikaokotwa ikakuingizwa ndani. Kuma la mama yako, kumanina msenge wewe. Hii si sauti yako ukiniambia wewe mwenyewe kwamba utanipigia simu, au sio wewe? Huyu si ni wewe? Woto woto play hiyo kitu. Eti nipo barabarani nitakupigia simu. Umeshanikosea. Huyu si ni wewe?
Kan kiasi, I think ni network yangu, acha niteremke mahali kuna network nikupigie.
Huyu si ni wewe? We kuma. Huyu si ni wewe ulikuwa unaniambia uteremke ambapo kuna network unipigie? Ninakujua ndani mbaya. Nitaleta mama yako, baba yako, makaburi ya kwenu, watoto wako, wasagaji wote ambao uliwasaga na ambao walikusaga kuingiza. Huyu si ni wewe mkale ambao una akili? Wakale wengi wana akili, wanajitambua. Unakuja kuwaingiza. Hakuna mkale mwenye vita hapa isipokuwa wewe kuma wewe. Kuma ambao haina nuru. Huyu si ni wewe?
Kan kiasi, I think ni network yangu, acha niteremke. Kan kiasi.
Umesikia wasema kan kiasi, nataka kuteremka mahali. Sikiliza.
Kan kiasi, I think ni network yangu, acha niteremke mahali kuna network nikupigie.
Nenda kapigie mamako na babako kaburini huko.
Nenda kapigie kinembe cha mtoto wako au ni mbora mtoto wako ipige somersault. Umpige nani mjinga mkubwa unaingilia vita ambazo si za kwako. Kafiri mjawalana wewe. Mwanamke gani umesuka nywele zimeanzia uchogoni? Una kipara utafikiri unashindana na Big Daddy. Matakopasi wewe. Takataka. Naenda gym, nitarudi muda si mrefu. Najua mnanizoom. Ninaenda, ninarudi tena live kama kawaida. Hakuna kupumzika hapa. Narudi live muda si mrefu. Nipeni dakika 0. Nina kila kitu hapa. Yaani vita haitaji namna gani? Na wewe dhata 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 nimekusikia jana usiku. Dhata dhata dhata. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Tulia hapa. Tulia. Diana, unajua mlamba mate kumara mama yako. Mlamba mate, kuna mtu ambaye analamba mate kuliko wewe. Chebukati Wahed. Chebukati Wahed. Na hapa nimekuwekea kwa filter kwa mbali. He? Diana kila kikutazama nafikiri bwanake amemwona amefufuka ghafla. Kwa sababu mwanamke gani una kipara hivyo na kichwa kubwa hivyo? Una kichwa kubwa utafikiri una undugu na marehemu ambao hawana mbele wala nyuma. Wewe unajielewa vizuri? Eh? We ni msungo umeokotwa, una mbele wala nyuma. Hapa bado naleta mpaka mazezeta yako, mitoto yako ambayo inalana. Yote nitaileta hapa. Nitaanika hiyo mitoto yako ambayo inailea kizungu na hiyo mitaira yako ambayo haina mbele, haina nyuma, ambayo inatoka mavi mbele na nyuma, misenge mikubwa. Mitoto yako inamwaga mavi kila mahali. Unakuja kuongea mbele za watu. Kifua kimekubemenda hapo, utafikiri unanyonyesha Diana usiku. Umeanza kuota mpaka ndevu. Ala, umevaa sufuria kwa kichwa. Kuja umevaa umejiandaa vizuri, kuma la mamako kile ukinitazama. La haula, tu shaitani rajim. Ona unavotoa macho. Kinembe sleeve wahead. Matumbo takataka fraka. Vua kofia kumanyoko, unaficha kitu gani? Mtu una nyama nyama hapa nyuma utafikiri una undugu na marehemu Chebukati huko. Au ni ndugu wa Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Kuma la mama yako aliokuvisha sufuria siku ya ndoa yako. Na mitoto wako mitaira hapo. Ya, bado sijawaleta hapa. Kesi bado ni mbichi. Mimi nataka uingie deeper and deeper ili niende. Unajua mimi naenda na gia. Majirani, naenda kidogo narudi muda si mrefu. Takataka hii mbrukenge inakuja kuzungumzia mambo ambayo haiyajui, inakuja tu from nowhere. Vita za watu msiingilie. Hippopotamu wahead. Hii unafanana kama huyu. Ndio maana unatuvalia kofia hippopotamu wahead. Mdomo mkubwa kama kinembe ya chura. Macho yamekuchongoka. Masikio usiseme. Hata ukivaa hereni hazikupendezi. Shingo ndo balaa tupu. Na umeanza kuota ndevu kama hiyo popotamo naiona hapo. Mara kombe wewe. Nguruwe pita, sina mkuki mimi. DJ Oto Oto nipeleke na mood. Ai! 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 Ii! Sina mkombe mie. Ala.
Nguruwe pita,
Sina mkombe mie.
wewe haramu kwangu.
Sijakuzaa mie.
Nguruwe pita,
Sina mkombe mie.
wewe haramu kwangu.
Sijakuzaa.
Nguruwe pita,
Mara moja, ninarudi muda si mrefu. Stay tuned. Kama hujanifollow, follow haraka sana. Mchezo bado unaendelea. Thank you, thank you, thank you. Kabla woto woto niingize kwenye mudi ya kurudi kwa kamera. Baba lao anataka kuondoka, atarudi muda si mrefu. Kwa tumkaribishe Bosskhan muda si mrefu. Bosskhan, baba lao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, Otis la Jenerali, karibu sana kwenye stage kipenzi chetu. Popote ulipo baba lao la Jenerali Otisi, mwite Bosskhan aweze kuja, ambaye ni kipenzi cha watu, kipenzi cha watu wote duniani, kipenzi cha warembo kuliko kila mtu. Akiwaambia anapendwa, anapendwa, anapendwa. Ni kweli Bosskhan napendwa. Bosskhan nimeshafika na kuelezwa kwamba Bosskhan napendwa, na hiyo ndio kitu ambayo inawasumbua akili. Nitaendelea kuwasumbua mpaka mchanganikiwe. Hii vita bado ni changa, vita bado ni bado inaendelea kama kawaida. Hakuna pa kutorokea. Hakuna pa kutorokea majirani, bado ndo kwanza imeanza. As long as mimi huwa sichoki, alhamdulillah. Hicho ndo namshukuru Mungu. Rudi kwa kamera baba lao. Habari yenu? Mbona mumejaa hapa? Ngoja. Mbona mmejaa hapa majirani? Kwani baba lao alifanya kitu gani? Mbona siwaelewi? Una amekufa hapa. Ondoa shaitani haina meno hapa. Shusha. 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 Shusha shaitani. Shusha hiyo shaitani hiyo. Ondoa takataka wakafie mbali huko. Ala, kuja kutuzoea hapa. Majirani, how are you doing? How are you doing? Kwa majina naitwa Jenerali Otis, baba lao kubwa la maadui, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Narudia tena, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, mtetezi wa wanyonge. Nakwambia, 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 hapa sitoki. Ukipenda nite Bolingo na Ngai, maana mchezo wangu ni Bolingo na Ngai. Kama nilivyoambiwa kwamba tarimbo sina, unakuja ili hapa sijui nitakupasua matrisi weko manyoko hii chupi kitenge, labda nikutombe mapua na sio kinembe. Kinembe hauna, kinembe inapiga mayowe, haiwezekani. Haya, niambieni kama wako live kidogo, nihamie huko ili kama niendelee kuinject kidogo huku nikisubiri vitu vyangu ambavyo nimeagiza viweze kunifikia. Baba lao nimemwambia akavilete hivyo vitu, vikinifikia twende nalo. Niambie kama wapo, wako live eh? Wako, muniambie haraka haraka, bado nina mambo mengi ya kuzungumza. Hawako? Mumeenda wapi? Wako wapi? Wako wapi? Huyo siwezi kumpatia relevant. We huyo mnayemtaja Mnukamavi simtambui. Mnukamavi simtambui, msiniandikie jina la Mnukamavi hapa. Mnukamavi msiniandikie hapa, mimi simjui ni nani. Usiniandikie, nitakublock jirani. Hizi vita Mnukamavi hazimuhusu. Umenielewa? Vita za malele wanajuana huko. Na sijibu chochote kwa kile ambacho kimeongeleka. Wivu, chuki na roho mbaya. Mnataka kuja kupandisha nyota zenu kupitia mimi? Wala sikupatia relevance hiyo. Hapana. Hapana, sipatiani huo muda. Mko wapi? Pesha yuko hapa, simuoni. Mnasema pandisha. Ngoja tusikie Masonko anasema. Ala, muna husda. Kila mkizungumza gift, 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 gift zimefanya kitu gani? Eti Bosskhan anawatumia wapi? Anakutumia wapi? Wewe kupendwa raha sana. Ukipendwa pendeka. Ukipenda pendeka. Umenielewa? Chuki na wivu.
Gift zinaruka zinaruka, mnalalamika. Tatizo ni nini? Jamani, mbona mnasema nipandishe watu ambao sioni kwa guest? Mnasema nipandishe watu ambao sioni kwa guest. Ina maana nyinyi ndio mnawaona kwanza au mimi siwaoni? Siwaoni kwa guest, kwa guest yangu mimi siwaoni hao watu ambao naambia pandisha. Wivu itawaua. Mpaka mnazungumzia Lion ambayo imeruka jana. Akaunti yako haiwezi kupanda. Oh. Oh, sawa Peshi. Wivu itawaua. Majirani, zile 600 coins zinaua watu. Sijui Lion imerushwa jana hapa. Kwanza sio Lion peke yake. Zilirushwa gift nyingi sana na zikaukagi hapa. Nyinyi ndio mnarudisha kwenye vita. Mimi sio mtu wa vita. Nyinyi ndio mmenirudisha kwenye vita. Majirani ni mashahidi, wanajua ukweli na uwazi. Msema kweli, mpenzi wa Mungu. Wivu itawaua. Haya. Lambadina umetoka kuongea huko. Umecharaza, baba lao alikuwa hapa na kusikiliza, ameshaondoka. Lakini live goal yako hakuna, ni bure. Unacharaza tu from nowhere. Lakini huku buli mambo ni meupe. Mkubali msipokubali, baba lao ni kipenzi cha watu. Huo ndio hamuelewi hiyo. Yaani mimi ni kipenzi cha watu. Ngoja tuburudike kidogo. Kipenzi cha warembo wote. Rafiki ya vijana na wazee. Hivi mnapigana vita na comment section na sio mimi. Majirani wanawavamia kila mahali, wanawainject majirani. Makofi kwa niweze kuwashukuru kwanza. Majirani, chukueni makofi yenu kabla sijafa. Majirani popote mlipo, ndugu jamaa na rafiki ambao unanikubali na kukubali, makofi kwenu tafadhali. Hii vita si ya peke yangu, mimi napigana juu, nyinyi mnapigana chini. Mnaendesha mambo vizuri. Hata yule mwingine ambaye alijaribu kuingilia kati, ameingilia kati, lakini comment section yote ilikuwa inaiva. Jamani, ona mambo hayo. Unaona mambo hayo? Majirani, mnaona mambo hayo? Unaona hizo gift zinamwagika hapo? Mnaona hivyo vitu? Hii ndio wivu, wataniua. Wataniua, walitamani nilete ni expose familia yangu hapa ili wanikanyage kipropa. Wakajua kwamba kwa wakati ambao niko down nitakuja hapa wanikanyage, eti na mimi nikae kimya. Eti mwingine eti analyzer mmoja nakwambia, oh, kwa sasa hivi Bosskhan alitakiwa kukaa kimya. Nani kakudanganya? Ay, nde ona gifti, ndege inanipeleka Ulaya bila visa. Nyinyi ambao mnanipeleka Ulaya siwatambui, na hiyo ndege ndio inanipeleka Ulaya hiyo. Mmeiona ndege hiyo? Ona mama, unaona mambo hayo? Ona tembo. Majirani, majirani, mtaniua. Yo, mtaniua. Ona tembo. Tembo inaniambia usisumbuke. Ukitaka usafiri wa ndege ndo huo hapo. Na ukitaka kupanda nani tembo kidogo kidogo ukienda China na tembo ndo hiyo hapo. Mtaniua bure. Mtaniua bure majirani. Mtaniua. Bella, asante sana. Mungu akubariki. Mtaniua bure. Sio mimi, ni mapenzi ya Mungu. Ni wakati wa Mungu. Hawa watu hawa wananijua vizuri tangu nilivyoacha vita za kupigana na nyinyi, nikaleta content ya kucheka na nyinyi hapa. Tulikuwa kitu kimoja hivi. Lakini nyinyi ndio mnaniingiza kwenye vita. Sasa wameniambia baba lao, kipenzi chetu, kwenye vita tuko na wewe, kwenye chai tuko na wewe. Yaani tuko na, wamesema wako na mimi kama mikate ambayo imeambatana, kama matako ya mtoto hivi, pa pa pa. Ala, mnakuja kupigana na Mungu hapa? Sio mimi, ni Mungu. Na kitu kingine cha kuambia eti watu followers, followers mnawafollow. Mimi sina followers, mimi nina marafiki. Hiyo ndo hamtaki kuelewa. Nina marafiki. Ukiwa mwema kwangu nitakuwa mwema kwako. Na mambo ya kusema Bosskhan anapigana vita si na mwanamke, hapana. Sema ni wewe, wewe Chupi Kitenge Lambadina. Na usiingize wanawake wote hapa. Umeleta vita ya dini hapa. Hii sikujibu kwa sababu unataka nije ni wake moto. Ametukana dini, hapana. Wenye dini yao watakukanyaga wenyewe kwa kivyao vyao na sio mimi. Mimi si present Waislamu hapa. Niko hapa mimi kama mimi, napigana vita na wewe, na vita yangu haichagui ni silaha gani ambayo nitaitumia. Kwenye dini mimi siko, wala sikutambui, sikujui.
Wewe una dress na hauna meno. Hebu siku moja uje ucheke. Cheka hata hivi kidogo. Kila ukifungua live siku zote za maisha yako inakuwa ni vita, kuwakejeli watu, hauwezi. Kinembe pasi wewe, hauwezi. Utakuwa unavurutwa kinembe wewe Diana, unavurutwa kinembe na mtoto wako, afu akili yako iwe sawa. Huwezi kukaa na majirani hivi wachekecheke, wafurahi, waenjoy maisha yenyewe yaende. Hapa kwenye watu wameshapigwa na stress za kutosha. Wamekuja TikTok kuenjoy, lakini kila wakija kuenjoy unataka taka taka, kinembe, si namna gani, vita kila kukicha. Umetukana wangapi hapa? Nimekuambia nitaenda na wewe bumper to bumper. Mimi sitaki kuleta, nina material za kutosha. So sitaki, unaona? Sika unaona? Nina material za kutosha. Hizi ambazo unazoziona hapa ni za kawaida. Bado sijakuletea ambazo ziko ndani ya simu. Yaani ni mmoja mmoja. Mimi niko peke yangu, jeshi la mtu mmoja, nitawapepeta. Unajua nimesaini. Na ujue nilipokaa huwa nimekaa na vitu viwili hapa. Let me show you. Hapa nilipotoka kwenye makaburi ya mamako kwenda kumpima kinembe. So nimekuta kinapima sentimita 772. Kwa hiyo hapa nina kazi ya kwenda kukipunguza nijue kitakavyokuwa. Labda kinembe nimpachike mtoto wako Ray, hata akifa kesho kutwa nihakikishe labda asife na kinembe, aondoke na mkundu ambao umepanuka. Hii ndo kazi ya hii mita unaiona hapa. Na kwenye live yako umesema kwamba umenipea mama yako niweze kumdinya akiwa makaburini, na nimesema kwamba siwezi kumdinya akiwa makaburini, nitamdinyisha hii hama ambayo unaiona hapa, nitamuingiza mpaka Erererererere. Majirani oye! Majirani 1 million, 1 million, 1 million majirani. 1 million, 1 million, 1 million. Team Tappers. Team Tappers, thank you so much majirani wote ambao mna tap tap the screen. Mungu awabariki sana, aendelee kuwapa kila la kheri. Na magifta ambao mliopo hapa ambao hamtaki kusikiliza maneno ya watu, mnafanya vitu kwa roho yenu bila kukuwa na chuki au kuwa na side ya mtu aina yoyote. Makofi kwenu tafadhali. Sasa chagueni nyimbo ya haraka haraka. Chagueni nyimbo ya haraka haraka ya kusherehekea hiyo 1 million kama yesterday tulivyosherehekea 1.2 million. Naomba haraka haraka tuchague nyimbo au haraka. DJ Woto Woto, una nyimbo gani hapo uweze kutuwekea? Woto Woto, una nyimbo gani yale haraka haraka ambao una uwezo wa kutuwekea tukaingia kwenye mood? Tafadhali Woto Woto, are you there? Eh? Nyimbo gani hiyo? Majirani, hawezi kujua kiatu ambacho hujavaa wapi kinapobana. Usimchagulie mtu silaha ya kutumia kwenye hii vita. Hujui ndani ya huo mwezi ambao nilikuwa siku hapa nilipitia kitu gani kwa wakati mgumu huu hapo. So from nowhere mtu hawezi kuja from nowhere na kuanza kuniingilia bila mimi kumuingilia. Yani alienda kufungua live akaanza kunizungumzia na mimi nikarespond. Eric, thank you so much. Mungu akubariki sana. So kwa wale ambao ni marafiki zangu ambao wako very disappointed, wallahi I'm so sorry. Mtanisamee sana kwa sababu hizi mambo ndo kwanza zimeanza. Hii vita ndo kwanza imeanza. So kama unahisi una roho nyepesi, utoke tu mapema uende pembeni, kukikaa kumeshatulia utarudi, kwa sababu hii vita itakuwa ni nzito, hii vita ni balaa. Mimi nimejiandaa vizuri sana. Mumenipa ruhusa wenyewe kwa sababu nilichokozwa, mliona. So muniruhusu niendelee kuleta dose. Hivi nikifunga hii live naenda kutafuta faili zingine huku nikikusanya majirani. Hii vita itaenda mpaka 2026. Nitahakikisha mmoja anaenda mortuary au mwingine anaenda jela. Vita zangu huwa haziishi as long as hujanikosea. Majirani, kama uko hapo unanichukia na sikujui, hunijui, unanichukia bure kwa sababu sija kukosea. Usibebe chuki ambayo si ya kwako. Usisikilize maneno ambayo yanaongeleka kule nje from nowhere ukaingia chuki ukaanza kumchukia mtu ambaye humjui. Imagine haujui nitakukuta wapi au tutakutana wapi. Maisha ni sawasawa na coins. Maisha ni leo na kesho, you never know. Usipigane vita ya mtu.
Usipigane vita ya mtu aina yoyote, usibebe chuki ya mtu aina yoyote. Katika hii vita, we iangalie kama inavyoenda. Kuna watu wengi wanachukia watu hapa kwa sababu fulani anamchukia fulani. Unamchukia haumjui, unamchukia hujamleta duniani. Eh? Unamchukia mtu ambaye hauna mbele, yani hauelewi hata mtakutana wapi yani. Eti yule mimi namchukia tu. My friend, kunywa chumvi na lemon. Ponya maumivu uliokuwa nao moyoni. Usibebe chuki na roho mbaya kwa sababu fulani anamchukia fulani, eti Bosskhan anapigana vita na fulani, umeamua kuchukua side, but hauangalii na jicho la mbali, hizi vita zimetoka wapi, zinaelekea wapi yani. Please, kama unajitambua, naomba ufungue macho uangalie. Hii vita bado ni mbichi. 2026 mwezi wa 4, hii vita ndio itasimama, kwa sababu mmoja wetu atakuwa hayupo tena. Mimi ndo nimesema, wenye wivu wajinyonge, wenye wivu wajinyonge. Baida Saida Karoli, popote mlipo. Anakodoa kodoa. Woto woto nitafutie nyimbo wenye wivu wajinyonge kabla ya kufunga live na kuambia majirani asanteni sana. Mimi niko na, asanteni kwa support ya kila aina. No matter ni kabila gani, nimetoka wapi, sio namna gani, mambo ambayo nazungumza huko nje. Mimi nasema asanteni sana. Asanteni kwa kila kitu yani. I will never disappointed. Wao ndio wameniingiza kwenye vita. Nilishatoka huku. Nilishatoka kwenye haya mambo haya. Nilishatoka. Wamenirejesha wenyewe. Na ujumbe mwingine umwende Salehe na Jeilo. Salehe na Jeilo. Jeilo na Salehe. Huu ujumbe umwende Jeilo na Salehe na utoa wazi wazi. Salehe mwenye level 41 na Machibiri aka Jeilo, mwanamke ambaye hana matrix kwa mkundu. Jeilo, wacha kuingilia vita zangu kwa sababu sitodili na wewe, nitadili na Salehe na familia yake, na wewe pia niwajumulishe kwa pamoja. Yani hii vita ni gathering, ni mixing na gathering. Machibiri na wewe Salehe. Salehe, kama una akili timamu, mwambie mke wako atoke kwenye vita ambazo hazimuhusu. Si wafatagi fuatage, tulishamalizana. Nazungumzia Salehe Mzanzibari aliyemuoa Jeilo. Msije mkasema si kusema. Jeilo kila akienda mahali ananitukana, ananitukana. Mimi namwangalia tu. Msije sema sijasema. Naheshimu watu, naheshimu Salehe. Ni Salehe, yes. So nikienda kuattack, sitoataki Salehe. No, sitataki Jeilo, nitaanza Salehe na familia yake. Jeilo nitakuja mwishoni. Nitahakikisha natrendisha Zanzibar nzima inatetemeka. Sitaki vita na nyinyi. Hizi vita ni za wajane, kaeni pembeni. I respect. Na respect Salehe, anajua no matter tumekosana, lakini na respect hiyo kitu. So, ongea na mke wako, mwambie akae mbali. Please, tunafahamiana, tunajuana. Please. Please, I beg. Please ongelesha mke wako. Thank you. Asanteni.
Hey, BK,
How are you doing?
how you doing, my brother?
Niko poa sana.
You know, I've got your back and I will never leave you. I love you deeply. Nakupenda, BK, from the bottom of my heart. Tangu time ya Google Nation, you know, you spoke to me. Ulinipe mawaidha and I took it at heart. You're a good Person.
Google wanahusika nani na haya mambo? Focus, Google hawapo hapa. Yaani usiwahusishe na mambo ambayo yanaendelea.
Ah,
Yeah. Ukisema taja vitu vingine usiwataje kwa sababu hawahusiki.
okay. Ni sawa BK.
Asante sana.
I hear you. I hear you, my brother.
Mbona wanatuma lion? Atume lion kwa nini? Si anatumaga huyu.
Unataka lion?
Peperusha bendera kidogo kieleweke.
Sawa.
Na anaweza, kwani hawezi huyu? Mnamdea. Ala, si watajinyea leo. Mungu wangu we. Majirani wanasema lion, mama lion.
Majirani, unapendwa.
Ehe.
Kaa ukijua unapendwa, we ni wetu.
Asante. Nasubiri, ngoja nikae vizuri nasubiri lion au? Mbona naona okay. The Best TV ni ukweli au? Hebu ni confirm kwanza, maana naona lazima ni confirm majirani. Majirani tena lion. Jamani, chupi kitenge mtamuisha na nini? Mtamuisha mbavu.
BK, wacha ni BK, mi huwa sifanyi kitu juu naambiwa ati hiyo inject No, I don't.
Ah, huwa wa command, hawaja kucommand by the way.
I will do it when I want to, and you know me, baby.
Okay. Usijali. Tuheshimu pia mawazo yako pia. Hawaja kukomandi. Hawa uzuri watu wangu. Unaona hata kuna mtu anatukana hapa hakuna. Wanakula burudani. Mbona mnacheka tena?
Naweza choka, lakini nikiamua Boscan, nitakuja kwa live yako and I will do it. I'm not gonna do it because I'm being told to do it. Ah, mi ni wale watu, hey, I don't take instructions. I do it when I want to. And you know I love you. You're my brother. God bless you.
Thank you so much. Asante sana. Mungu akubariki. Haya. Next. Nataka kupandisha mmoja mmoja. Msiandike hivyo, msiwe rudi. Hata hivyo alikuwa anashuka anapandisha mtu mwingine. Msiwe hivyo majirani, msiandike hivyo jamani. Mtaua mtu kwa pressure. Huyu ni mtu wetu hapa. Haya, Best TV tunaenda next, tusikize jirani mwingine ambaye anapanda hapa. Anasemaje? Abuju buju, huyu ni mrembo mashallah. Ngoja nikae vizuri. Lakini tatizo amevaa nguo nyeusi. Kwani ana ndugu na Diana? Kwani anavaa nguo nyeusi kama tunaenda matanga? Anaitwa nani for you? Na kusubiri unieleze. Usipande juu umevaa nguo nyeusi kwa profile picture. Hauna network, shuka. Ala. Usivae nguo ya matanga. Na muhatimi guys, hatimi kama hujahatimi alikuwa ghost. Haya. Huyu ana pose nzuri mashallah, na pose alivyokaa tu.
Kipenzi,
Hello jirani.
mambo,
Hii sauti ni ya kwako.
nakupenda.
Nakupenda pia. Nimesikia mtu anakuambia auntie anaongea na wanaume wengi. Unanipendaje na una wanaume wengi? Nimesikia mtoto anasema auntie anaongea na wanaume wengi. Mshuka. Ndio maana umepiga hiyo style. Style gani umekaa kwenye kiti kama unanichungia, unataka kunibeba. Jirani hakwendi hivyo. Nimeshaambiwa una wanaume wengi.
Hapana.
Hapana. Mtoto ameshachoma background. Kusiende hivyo. Kusiende hivyo jirani. Huyu ni muhindi wa kusini huyu. Huyu ni penda penda. Hello.
Hi Boscan,
Hai hai Wakio.
sasa
Poa sana.
nakupenda basi.
Ala.
Mungu akubariki, akulinde mpenzi wangu, uishi miaka mingi, utuendelee kutupa burudani, alafu tuwekee Pita Nguruwe usisahau,
Eh? Pita kio.
utuwekee ile nyimbo ya nguruwe usisahau.
Oh, nguruwe pita.
Nguruwe Pita.
Sawa jirani, asante sana. Nitakuwekea.
Haya, haya.
Sawa. Hai. Mambo ni mengi. Pita nguruwe, sio pita kio, ni pita nguruwe pita, hiyo ni nyingine hiyo. Msije mkadismiss vitu.
Wawili watatu then nifunge.
Hi, Bosskhan.
Hi.
How are you doing?
I'm doing good as you see.
Ah, tunakupenda sana na Mungu akulinde.
Asante sana, lakini jirani, fanya kitu kimoja. Nenda kabadilishe profile picha ya hiyo wig.
Aha, ni sawa,
Umesikia kwamba kuna umesikia kama ulisikia kama mke wangu alienda kuibiwa mavuzi yake kaburini ikatengeneza nywele za Diana anavaa kwa kichwa. So hiyo wigi badilisha, waka nyingine, usivae red hapo kwa leo, unaona? Yaani weka mambo sawa jirani, sawa?
ni sawa.
Na unapendeza, unapatikana wapi?
Niko Kenya,
Kenya kubwa. Mimi mwenyewe niko Kenya. Kenya sehemu gani?
uko mlima Nyeri.
Uko mlima?
Yes,
We ni mtu wa mlima?
yes.
Unasema kweli MC? Ngoja nikukague kama ni mtu wa mlima kweli. We ni mtu wa mlima tangu lini? Ulibadilisha? Ngoja tu. Wewe
Kutoka wapi?
umesema ni mtu wa mlima. Kweli we ni mtu wa mlima?
Si ndio?
Haya, tule. Oye, mlima oye. Naomba uniimbie kidogo, sio kama umeniibia. Naomba uniimbie nyimbo kidogo ya lugha yetu hii ya watu wa mlima. Nipe kionjo
Hiyo tu yenye umeweka.
yoyote unaojisikia kuniimbia.
Mimi sijui nyimbo za Kikuyu,
Eh?
lakini nimejua yenye umeweka nimejua.
Aweka, niimbie hii nisikie. Twende nalo jirani.
Sijui,
Jirani, maisha ni mafupi. Hemu jiachie, jisikie uko nyumbani, jisikie huru, funguka. Please. Mbona uimbi?
sijui jamani, sijui ya wimbo.
Shuka na hiyo wigi yako, tafikiri mavuzi ya Diana. Shuka. Jirani gani ambaye hajui kuimba? Kuna mtu wa mlima hajui kuimba? Umeweka wigi limeparara, utafikiri si kweli. Nimekuambia ukirudi hapa kesho jirani, hakikisha umevua wigi. Badilisha hiyo wigi uwe na akili timamu. Umeona sasa? Kazi ya kuweka mawigi ambayo hayana afya, mwisho wa siku mnakuwa na akili kama za Diana. Sipendi hizo mambo, msirudie tena. Unanikasirisha jirani bwana. Ala, usirudie. Usirudie tena. Ukija na wigi, kuja na wigi ya afya. Umenielewa jirani?
Hello, Bosskhan.
Sugar.
Hello.
Hello Sugar.
Yes. Mambo.
Poa sana Sugar. Hebu njoo nikuone.
Uko salama?
Niko salama. Nikuone mara moja. Sugar.
Hapana. Mi ni mshy. I'm shy.
Don't be shy. Life is too short.
No, no, I'm too shy.
Jiachie Haya, niambie.
Nakwambia tunakupenda sana sana.
Walai.
Yes.
Unapenda kitu gani?
Twende nyuma ya tent.
Kinyongi. Anataka kuninyonga. Anataka kuninyonga huyu. Nyuma ya tenti where? Which tent? Tenti gani? Unataka kuninyonga? Ili mchukue evidence. Mkaambia Chupi Kitenge Bosskhan baba lao kipenzi cha watu alikuwa na nyonga hapa. We uko shy vipi na unataka nyuma ya tenti? We utanikoma. Jirani kuja na vitamini D. Hiyo Z imenikataa. Hapana, wacha kabisa. Ala. Eti kuja nyuma ya tenti. Hello Njeri.
Hello.
Hello.
Habari yako?
First of all, wewe ni mrembo na kuona. Lakini hauzidi mke wangu, lakini ni mrembo. Habari yangu nzuri.
Niko nakusalimia tu.
Njeri, unapatikana wapi?
Niko Nairobi.
Oh, Nairobi sehemu gani?
Ruiru.
Ah, uko na mtu?
Niko single.
Jamani, na umeweka pete hapo juu. Unajizuia nyota jirani. Haiwezekani jina lako kaitwa Njeri na umeweka pete ya ndoa hapo. Ina maana kila anayekuona nafikiri wewe una ndoa. Mimi nijua hapa tayari umeshaharibu nyota. Katoe hiyo nyota. Nenda kwenye jina lako Njeri, hiyo pete ulioweka uweze kuitoa. Utaendelea kuwa single miaka yako yote kwa sababu umejifungia nyota, umeweka alama ya pete. Kila anayekuona na kuogopa anasema huyu ni mke wa mtu, huyu ameoleka na uko single. Please, ukishuka hapa nenda kabadilishe jina hiyo nani, weka jina lako Njeri, hiyo pete toa, hiyo ndio inakufungia mbinu. Nimekuambia ukweli. Huyu hana network. Atakuwa anacheza ndombo la solo huko. Ngoja tumuone huyu. Huyu alienda studio akapiga eti mnipige nikiwa kwa background nyeusi. Ameweka nywele kama za TikTok drone. Hey. Hey. Fethi, kwani umekuja kunyonga? Au ni maji yanamwagika? Kwani Fethi unanyonga? Mbona sikuelewi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.